أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba mjeledi wa kwanza, na tukiwa katika kumsoma Umairu ibn Sa'di, nadhani ndio hapo fi sigharihi, tukimsoma katika utoto wake, kwa sababu kuna sehemu ya kwanza ya kumwelezea katika utoto wake na kuna sehemu ya pili katika kuelezea ukubwa wake. Anasema Umar ibn al-Khattabi, Umairu ibn Sa'di, huyu Umair ibn Sa'di nasiju wahdihi, ana mfumo wa kipekee, mfumo wake ni wa kipekee, zile hali zake zile, yani kama tabia, mazingira, nasiju, yani unajua wale wanaofuma shuka wale, yani ana mfumo wa kipekee, kwa maana ya kusudia kwamba tabia, hali na mazingira ambayo aliyojiweka yeye. Tajarraa alghulamu bimaana shariba, Alikunywa kijana Umair ibn Sa'di, Umair ibn Sa'di al-Ansari alikunywa nini? Kaasal yutmi, glasi ya uyatima, walfaqa, na ufakiri. Mundhu nuumati adfarihi, tokea ya uchanga wa kucha zake. Mundhu nuumati adfarihi, tokea uchanga wa kucha zake. Bimaana anakusudia tokea utoto wake, uchanga wake, ndio anachokikusudia shekhe hapo. Tajarraa alghulam, unaona ukinywa chai, aljura, ukinywa chai unakunywa moja kwa moja, unakunywa kidogo kidogo, kile kifundo unavyokuwa unakipiga unakuwa ndio inaitwa jura, sawa. Tajarraa alghulamu, alikunywa kijana fundo. Umair ibn Sa'd al-Ansari kaas al-yutmi wal-faqa, kijana huyu alikunywa glasi ya uyatima na ufakiri. Na tunaposema kaas al-yutmi hatukusudii kunywa glasi kama glasi, kinakusudia kinachonywewa ndani ya glasi, Sio kwamba alikunywa glasi, glasi hainywewi au inanywewa glasi? Hainywewi, Majazi al-mursala alaqatuhu al-mujawara, tulisoma katika Al-Kafi fi al-Balagha, si ndio hivyo? Katika mlango wa ilmu al-bayani, kama sikusahau, si Ndivyo. Alafu balagha tuwadhi bado hatujaisoma, ipo lakini kwenye ratiba yetu pale, si ndivyo? Inshallah na yenyewe tutakuja kuisoma, lakini itakuwa ni kuipitia kwa sababu ile Al-Kafi fil Balagha nadhani ni audhah zaidi, iko wazi zaidi kuliko, lakini na yenyewe hiyo tutaisoma inshallah kuongeza uwezo. Aha. Kwa mundhu nuumati adfarihi, tokea uchanga wa kucha zake, akikusudia tokea utoto wake, uchanga wake. Faqad madha abuhu ila rabbihi, mola wa nani, baba yake alienda kwa mola wake, maana alifariki. Duna an yatruka lahu, pasina kumwachia yeye mtoto huyo malan, mali, au muilan, au mwangalizi au msimamizi. Kuna mtoto anakufa anabakia na watu wa kumtazama, lakini yeye alikuwa hana wa kumwangalia. Lakini ummahu, lakini mama yake, mama huyo Umair ibn Sa'd, ma labithat, hakuchukua muda mrefu, hakuishi muda mrefu, antazawajat, akawa ameolewa, min thariyi, na tajiri, min athriyai, kutokana na matajiri la Ausi, wa kabila la Ausi, yudaa, anaoitwa Aljulasa bin Suwaidi, Julasa bin Suwaidi. Fakafala ibnaha, akamlea mwanaye Umairi, wa dhammahu ilaihi, akamkusanya kwake, yani akawa naye. Nani alomlea nani Umair? Mme wa huyu mama ambao anakuwa Umairi ni babake wa kambo, sawa. Waqad laqiya Umairun, alikuta ama alipata Umairi min birri Julas, kutokana na wema wa Julas, wa husni riayatihi, na uzuri wa usimamizi wake, kumchunga kwake, kumwangalia, wa jamili atfihi, na uzuri wa upole wake, ma jalahu, mambo ambayo yaliyomfanya kijana huyo yansa, asahau, annahu yatimun, kwamba yeye ni yatima. Naam, kuna watu wanajua kuwalea watoto wa wake zao ambao hawakuzaa nao wao, wamezaliwa ni watoto wa wanaume wengine huko, lakini anamlea kwa kuwa anajua huyu ni mwanangu. Naam, kuna watu hawana shida kabisa katika wanaume kuwalea watoto wa wengine, kwa maana kwamba ambao baba zao ni wengine huko, lakini anachukua ile thamani, midhali nimemuoa mama yake, basi na huyu ni mtoto wangu, namjali kama mwanangu wa kuzaa. Naam, wapo watu wa namna hiyo na Mola awabarikie. Lakini kuna mijitu ina roho mbaya, mzee, acha kabisa. Kama ilivyo vitoto, kuna vitoto vingine vinajua huyu sio babangu huyu. Sawa sawa bwana, mimi babangu huko. Basi hivyo hivyo pia kuna mijitu mingine anasema bwana, sikiliza bwana, hawa watoto ni wa kwako wewe, mimi sio mimi sishughuliki nao, tafuta baba yao huko awasaidie. Lakini tunamuona tabia, tulisema kuna kitu kinaitwa almuruat, tabia ya murua. Huyu Julasa alikuwa na tabia ya murua, yani ni tabia ambayo iko ndani ya nafsi inamuhimiza mtu kufanya mambo mazuri na kumkataza asiwe na roho mbaya ya kufanya vitu vya ovyo. Fa ahabba Umairu Julasa, Umairi alimpenda sana Julasa, hubba alibni liabihi, pendo la mtoto kwa babake. Kama uli aljulasu, kama vile vile alivyopenda sana Julas bi Umairi, kumpenda Umairi, wala penzi alwalidi la mzazi biwaladihi, kwa mwanaye. Wakana kullama nama Umairun wa shabba, wakana na alikuwa kullama nama, kila anapokuwa, kullama nama, kila anapokuwa Umairi wa shabba na kukomaa kwa kijana, yazdadu aljulasu lahu hubba, Julasa anamuongezea mapenzi ya kumpenda kijana huyo Umair ibn Saadi. Wabihi ijaba, na kupitia yeye kijana, yani kupitia huyo kijana ijaba alikuwa akifurahika, yani Julasa kupitia kijana huyo. Kwa nini alikuwa anafurahika? Lima kana yara, kwa yale aliyokuwa akiyaona, fihi, ndani ya kijana huyo, min amarati alfitnatin, kutokana na alama za kiutambuzi, wanajaba, na akili ile kali, allati, akili ambayo tabdu, inadhihirika, fi kulli amalin, katika kila kitendo au kila kazi, min amalihi, katika kazi zake anazozifanya yule kijana. Unajua mtoto mwenye busara na akili utamwona tu atapolisimamia hata jambo, utaona nidhamu zake, namna anavyopanga mambo, yani namna yachukulia mambo, unaona kabisa kijana huyu mashallah, Mola muhifadhi, atakuwa ni mtu mwenye akili nzuri na busara kwa namna hii anavyoendesha mambo. Na kuna litoto lingine ukilitizama tunaweza kama lijawa jambazi hili. Sawa bana. Mungu atuhifadhie watoto wetu katika aweke katika kheri na baraka. Kwa mtoto ukimtizama tunaona kwa kweli hii ni hatari. Kwa hivyo washamaili amana, na zile sifa mbalimbali za uaminifu wa sidiki na ukweli, allati, ambazo tadhharu, zilikuwa zikionekana, fi kulli tasarrufin min tasarrufatihi, katika kila matumizi miongoni mwa matumizi yake, yani katika kila kushughulika kwake, katika kila shughuli aliyokuwa akishughulika nayo, katika kila mambo aliyokuwa akiyafanya, mambo akishughulika nayo mambo hayo. Waqad aslama alfata Umair ibn Sa'd, hakika alisilimu kijana huyu Umair ibn Sa'd, wa huwa saghirun, akiwa bado ni mdogo, lam yujawiz al-ashirata min umrihi, hajavuka miaka 10 katika umri wake, illa qalila, isipokuwa kidogo tu. Fawajada al-imanu, imani ikakuta, fi qalbihi, katika moyo wa kijana huyo Umair ibn Sa'di, al-ghaddi makana, fi qalbihi al-ghaddi, katika moyo wake ulio laini, makana, nafasi, khaliyan, iliyo tupu, iliyo wazi. Fatamakkana minhu, ikakaa ile imani ikamakinika katika moyo ule. Wa alfa islamu, lakini pia Uislamu ukakuta, fi nafsihi, katika nafsi ya Umair ibn Sa'di, safia, nafsi ipo safi, yani Uislamu ukakuta nafsi ya huyu kijana ipo safi kabisa, tena sio safi tu, shafafa, ni safi safi sana. Shafafa ni kama vile glasi ukiwekea maji unaona yaliyo ndani yake, sivyo? Ndio maana yake shafafa, yani unaitizama maji, unayaona maji kupitia kile kioo cha glasi, sawa? Ndio maana ya shafafu. Lakini shafafu pia ni nguo, kuna nguo inaitwa shifoni, ni nguo nyeupe ambayo unaona kwa upande wa pili. Aha, kwa nafsi ilikuwa nzuri kwa kweli. Turbatan, udongo wa hiyo nafsi, ghasbatan, ni udongo wenye mbolea. Basi Uislamu huo fataghalghala, ukajipenyeza kuingia fi thanayaha, ndani na katikati ya nafsi yake. Fakana ala hadathati sinnihi, na alikuwa licha ya udogo wa miaka yake, la yataakharu an salati, alikuwa hachelewi swala kunako swala, khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat ummuhu, na alikuwa mama wa kijana huyu, taghmuruha alfarhatu, anafunikizwa na furaha, kullama, Kullama raatuhu, kila mara anapomuona mwanaye, dhahiba, ni mwenye kwenda, ila almasjidi, msikitini, au aiba minhu, au ni mwenye kurejea kutoka huko msikitini. Jibashirie wazazi wetu watoto wao wakoje? Anafurahia mtoto kwenda msikitini? Anafurahia mwanaye kwenda madrasa? Sio mapenzi yake, mapenzi yake katika ziko shule za sekula tu peke yake. Na hiyo ndio hasara kwa wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awazindue na wajue kwamba watakuja kuulizwa siku ya Kiyama, na huenda ikawa ni sababu ya kuingia kwenye hatari, na Mola awazindue haraka sana kwa sababu ni hatari kubwa sana. Mtoto katika haki alizonazo na atakudai kwazo siku ya Kiyama ni wewe kama hukumfundisha dini. Lazima mwanao ushughulike naye katika dini. Sawa dunia, lakini dini kipaumbele kuliko kila kitu. Lakini sisi tumeifanya dunia, asome awe afisa, asome awe waziri, asome hayo yote hatukatai katika Uislamu, yanapendeka, lakini dini yake kwanza. Dini yake ndio kipaumbele kuliko hayo yote hayo. Lakini leo katika kitu kinachodharaulika zaidi ni elimu ya dini ya Kiislamu, na huo ni msiba mkubwa sana unasababishwa na wazazi. Hawawapi kipaumbele wanao watoto wao katika kusoma elimu ya dini, wala kwenda msikitini, wala ashughuliki, wala hawezi kumuuliza mwanaye, mbona hujaenda kusali wewe? Au kwa nini hujaenda madrasa? Kwa sababu sio hobi yake, si mapenzi yake. Yani yeye ni Muislamu jina, lakini akhera iko karibu yake mno kuliko kitu chochote. Utamwambia nini wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha marefu utoishi kaburini na siku ya kiyama kuishi motoni? Kwa sababu tu hiyo, kushughulika na dini yako wala familia yako kushughulika nayo katika dini. Mtume anaambiwa waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Umeamrisha familia yako kusali. Kiwa mtume anaambiwa hivyo, wewe nani? Mimi nani? Tusisimamie hilo jambo. Kwa kweli ni jambo linasikitisha sana kwa familia nyingi, hazina mapenzi na dini. Wanaona dini ni mambo ya zamani ya kupitwa na wakati. Wanaona kwamba mtoto akisoma dini ataenda kugombania uimamu msikitini na kupigana vipande. Haya, Mwenyezi Mungu atusaidie. Taratan ma zaujiha, mara nyingine anaenda pamoja na mumewe. Yule kijana anaenda pamoja, yule mama anaelezea anaenda pamoja na mume wake. Watarata, wakati mwingine labda yule mume wake ameshughulika, wahda, huwa anaenda peke yake. Wasarat hayatu lghulami, yalipita maisha ya kijana Umair ibn Saadi ala hadha nahwi, katika hali hii, haniatan wadiatan, hania maisha yakiwa safi kabisa, wadiatan maisha yakiwa ya amani kabisa, la yuakkaru, hakuna wa kuyachafua, safwaha, kutokana na usafi wa maisha hayo anayoishi huyo bwana, muakirun, mchafuaji yoyote yule. Wala yukaddiru bimaana muakirun, wala yukaddirun bimaana yuakiru, la yuakiru, wala yukaddiru wala yuakiru ni maana moja. Wala yukaddiru wala yukaddiru, wala hakuna wa kuyachafua, wa kuchafua hanaataha, furaha yake, mukaddirun, mchafuaji. Hatta shaa Allahu, paka alipotaka Mwenyezi Mungu, ayuarridha alghulama alyafia, kumpambanisha kijana huyu asiyokuwa amefikia baleghe, litajribatin, kwa mtihani, min ashaddi tajaribi, katika mitihani ulio mkubwa kabisa, unfan, kwa ugumu na ukali, wa aksaha kaswatan, na mgumu hasa kwa uzito wake na ukali wake. Naam, yale yale. Unfa ni ugumu au ukali au uzito, wa aksaha ni ugumu wake pia, kaswatan ni maana zile zile, ni atf na atf zote bayani, kuonesha tu jambo kubwa. Wa an yamtahinahu, na ampe mtihani, imtihanan, mtihani ambao kallama marra bimithlihi, ni mara chache kupita mfano, mtu kama yeye mfano wake fatan, kwa kijana, fi sinnihi, katika umri kama huo wake. Fa fi sanati 9 lilhijra, katika mwaka wa 9 hijiria, alana rasulu salawatullahi wasalamuhu wa azmahu, Mtume alitangaza nia yake ala ghazwi Rumi, kwenda kupambana na Waroma fi Tabuk. Wa amara almuslimina, na akawaamrisha Waislamu bi an yastaiddu, wafanye matayarisho, wayatajahazu, wawe tayari, lidhalika, kwa ajili ya safari hiyo. Wa kana alayhi salatu wassalam, na alikuwa rehma na amani, idha arada an yaghzua ghazwatan, alikuwa akitaka kwenda kupigana vita yoyote ile, lam yusarriha biha, haiweki wazi maelezo yake. Wa auhama, na hufanya kufikirisha, annahu, kwamba yeye yuridu jihatan, anakusudia kwenda upande fulani, ghaira aljihatin, tofauti na upande allati ambao yaksidu ilaiha, anaokusudia kwenda, illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa katika vita vya Tabuk. Mtume alikuwa anakusudia kama anaenda huku kuliani, lakini anaenda kwanza kushotoni, anazunguka, alafu ndo anarudi kwenye ile njia alikuwa anakusudia, ili kuwapoteza watu, kuwafikiria kwamba alienda huku kumbe amepita huku. Lakini aliweka wazi katika vita hiyo, fa innahu bayyanaha, kwani yeye illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa katika vita vya Tabuk. Fa innahu, kwani yeye Mtume bayyanaha, aliiweka wazi linasi, kwa watu. Kwa nini? Libudi shuqa, kwa umbali wa masafa, wa idhami almashaqqa, na ukubwa wa tabu, wa quwwati aladuwi, na nguvu kubwa ya maadui, liyakuna nnasu, ili wawe watu ala bayina, juu ya uwazi, min amrihim, kutokana na jambo lao. Fayakhudhu lilamri uhbatahu, walichukulie jambo matayarisho na maandalizi yake. Wayuiddu lahu uddatahu, na mtu wajiandae kwa ajili ya jambo hilo kwa matayarishi ya kivita, maandalizi yake mtu akivita kwa ajili ya hilo. Wa ala raghmi, na zaidi ya hapo, min anna saifa, ni kwamba kipwa kana kad dakhala, kilikuwa kimeshaingia. Walharra, na joto, kad ishtadda, limezidia kuwa kali kama tunavyofahamu nchi za Khaliji. Wathimara, na matunda, kad ainaat, yemeanza kuiva. Wadhilala, na vimvuli vya miti, kad tabat, vimekuwa vizuri, sababu mtende unastawi katika jua na joto kali. Wanufusa, na nafsi za watu, kad rakanat ila tarahi wa takasuli, kad rakanat, zimelalia zimemili na kutegemea, ila tarahi, katika matumaini ya mazao yao, watakasuli, na kuwa wavivu kutokana na hali ya joto, hali ya mazao imeshaanza kuiva, kwa mtu hataki kusafiri kwenda popote. Ala raghmi, licha ya hayo yote, ala raghmi min dhalika, licha ya hayo yote tumeyasema, sawa, au ukiachilia mbali hayo yote ambayo tuliyoyasema, ala raghmi min dhalika kullihi, ukiachilia mbali yote hayo tuliyoyasema kwa ujumla wake, faqad labba almuslimuna, Waislamu waliitikia da'wata nabiyihim, wito wa mtume wao alayhi salatu wassalam. Wa akhadhu, wakawa yatajahazuna, wakijitayarisha, wayastaiduna, na wakijiandaa kwa kutayarisha vipandwa, chakula cha njiani na mambo ya kivita kama unavyofahamu. Ghaira anna taifatan min almunafiqina, isipokuwa kikosi au kikundi miongoni mwa wanafiki, akhadhu yuthabbituna alazaima, wakaanza kudogosha maazimio, nia za watu, yani kuzidhoofisha, kuzidogosha. Wayuhinuna alhimama, wakinyongesha zile himma za watu. Wayuthiruna shukuka, na wakiwaamsha shaka. Wayaghmizuna rasula, na wakimsengenya mtume na kumsema vibaya sallallahu alaihi wasallam, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wayutliquna fi majalisihim alkhassa, na walikuwa wakiongea katika vikao vyao wao wenyewe maalum kabisa, min alkalimati, kutokana na maneno ambayo yadmaghuhum bilkufri damgha, yanawapiga muhuri ya kuwaingiza kwenye ukafiri moja kwa moja, yani jumla. Sawa bwana. Adamghu ni kama vile kupiga muhuri kitu au kumpiga mtu katikati ya utosi, maana ni dimagh, yani kumpiga mtu katikati ya kichwa anakufa kabisa. Yani ni ukafiri ambao unawapiga unawapasua kichwa kabisa, wanakufa. Yani maneno walikuwa wakiyasema. Nadhani tumesoma kwenye Qur'ani, waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. So zile aya walikuwa wanasema wanahamasisha watu kutoka na kuwadhoofisha Waislamu. Nyie vipi hali nyie ngumu hii? Mnaenda kupambana na jeshi la Waroma uko Tabuk, jeshi kubwa, hali yenyewe hamna kitu, hamna nini, kuwadhoofisha. Wa fi yaumi min hadhihi alayami, na katika siku miongoni mwa haya masiku, allati sabaqat, ambayo yaliyotangulia, rahila aljeshi, kusafiri kuondoka jeshi, ada alghulamu Umair, alirudi huyu kijana Umair ibn Saadi ila baitihi, nyumbani kwake au nyumbani kwao, baada adai salati fil masjidi, baada ya kutekeleza sala msikitini. Waqad imtalaat nafsuhu, na imejaa nafsi yake, bitaifatin, kupitia vikosi, mushriqatin, vilivyokuwa vikijitokeza kwa kuwaka ile hamasa, min suwari, kutokana na picha mbalimbali, badhali almuslimina, ya kujitolea Waislamu, watadhiyatihim, na kujitoa kwao muhanga. Raaha, alikokuona kijana yule, biainaihi, kwa macho yake mawili, wasamiaha, na kuyasikia maneno mbalimbali ya Waislamu, biudhunaihi, kwa masikio yake mawili. Faqad raa nisaa almuhajirina wal ansari, hakika kijana huyu aliona wakina mama katika muhajirina na ansari, yuqbilna, wakienda ala rasulillah, kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, wayanzana, na wakivua huliyahunna, mapambo yao, dhahabu, fedha, wayulqinahu, wakizitupia baina yadaihi, mbele ya mtume, liyujahiza bithamanihi, ili aandae kwa thamani ya hivyo vitu anavyompa. Aljeisha, aliandae jeshi, alghazia, lene kupigana, fi sabilillahi, katika kupigania Uislamu. Wakina mama wa zama hizo, sijui kama mama zetu wanaweza kuvua vipambo vyao, dhahabu nini nini, kwa ajili ya kuwapelekea mashehe wauze ili wafanye kazi ya dawa wasidhoofike. Roboto wachache yuko tayari kuuza vitu vyake kwenye matatizo yake binafsi. Wa abeswara, na akaona kijana, biainai raasihi, kwa macho mawili ya kichwa chake, Uthman bin Affan, kumwona Uthman bin Affan, yaati, anakuja, bijirabi, na mfuko, fihi, ndani ya mfuko huo, 1000 dinari, kuna 1000 dinari dhahaba za dhahabu. Wayuqaddimuhu, anazipeleka na kuzitanguliza, linabii alayhi salatu wasalam, kwa mtume. Lakini bado washahida Abdurrahman ibn Auf, alimshuhudia Abdurrahman ibn Auf, yahmilu ala atiqihi, amebeba kwenye mabega yake, miatai uqiya min adh-dhahabi, ukia 200 za dhahabu, wayulqiyaha, akizitupia baina yadai nabii alkarim, mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal innahu raa, bali isipokuwa yeye kijana aliona, rajulan, mtu, ya'ridu firashahu lilbai, anapeleka godoro lake kuuza, Liyashtaria, ili anunue, bithamanihi, kwa thamani ya lile godoro aliyouza, saifa, upanga, yukatilu bihi, ili apigane nao kupitia upanga ule, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hana kitu, lakini akatoa kitanda chake, kaenda kukipiga bei. Jamani, kitanda hichi hapa, naombeni hata buku hapa, kanue panga. Sasa wewe unaweza kuuza vitu vyako vya ndani kwa sababu msikiti umekosa umeme, umekosa dirisha, msikiti umekosa majamvi. Uislamu wetu huu wa kuunganisha unganisha una kazi sana. Wenzetu hawapo. Mola atupambe kwa imani za sawa. Fa akhadha Umairun, akawa kijana huyu Umair yastaidu hadhihi suwara, anarudisha fikra ya hizi picha, alfadha raya, picha za kipekee zilizo nzuri, wa yaajabu, sawa, anashangaa min, kutokana tabatui, na ule uzito aljulasi, wa baba yake Julasi, anil istidadi, kuto kujifanyia matayarisho, lirahili, ya kuondoka safari, maa rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, pamoja na mtume rehma na amani zimwendee, wa taakhurihi, na kurudi kwake nyuma, anil badhli, kuto kutoa, ala raghmi, zaidi ya hayo, min qudratihi wa yasarihi, ni ule uwezo wake, kutokana na uwezo wake na wepesi alionao wa utajiri, lakini hakuwa anashughulika na chochote. Wakaannama arada Umairun, kana kwamba alitaka Umairi an yastathira, aamshe himmata aljulasi, himma ya Julasi, yani kumhamasisha. Wayabatha alhamia, na ampelekee hamasa, fi nafsihi, katika nafsi yake. Fa akhadha, akawa kijana, yakusu alaihi akhbara, anamuelezea baba yake habari, masamia waraa, zile alizozisikia na kuona, wa khasatan, na hasa hasa khabara ulaika nafari, habari ya wale kikundi minal muminina cha Waislam, alladhina qadimu, ambacho kilichokwenda ala rasulillahi, kwa mtume, wasaaluhu, na wakamuomba, fi lawatin, kwa huzuni na mapenzi makubwa, an yadhummahum, awakusanye wao, ila aljeshi, katika jeshi, alghazi, la wapiganaji, fi sabilillahi, katika Uislamu. Faraddahum nabiyu, mtume akawarudisha, liannahu, kwa kuwa yeye mtume, lam yajide, hakuwa amepata, indahu, kwake yeye, minarakaibi, vipandwa, yani akusudia ngamia na farasi, ma vipandwa ambavyo yahmiluhum alaihi, atawabebea kwavyo juu yake. Fatawallau, wakarudi wa kile kikundi, wa ayunuhum, na macho yao, tafidhu, yanamiminika, minadami, machozi, hazanan, kwa kuhuzunika, alla yajidu, kwamba hawakupata, ma ambacho yubalighuhum, kitachowafikisha wao, umniyatahum, katika matamaniwa ya moyo wao, fil jihadi, ya kwenda kwenye jihadi, matamanio yao ya moyoni ya kwenda kwenye jihadi. Wayuhaqiqu lahum, na kupata kwao, ashwaqahum, yale matamanio yao, ila alistishhadi, kupata shahada, kufia vitani. Sawa. Sasa wenzetu walikuwa hali hiyo. Kule kwenye Nurul Yaqini tulisoma waligawana gawana vipandwa, wakawapa huyu akawapa akawapa, wakawa wameenea wakaenda. Wayuhaqiqu lahum, na kuwapatia wao, ashwaqahum, kutokana ile hitajio lao la kimapenzi, ila listishhadi, katika kupata shahada.
Ilikuwa haja yao ni kufa tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini aljulasa, lakini ujulasa makada yasmau min Umairi, aliposikia kutoka kwa Umairi masami aliyosikia, hata ntalaqat, paka ilitoka au alitamka, min famihi, kutoka kwenye mdomo wake, kalimatun, neno, atarat sawaba alfata almu'min, neno ambalo lilirusha akili, sawaba akili alfata almu'min, ya kijana huyu mu'min. Idh, kwa vile samiahu yaqulu, alimsikia anasema, in kana Muhammadun sadiqa, ikiwa Muhammad ni mkweli, fima yaddaihi, katika anayadai, minan nubuwa, katika utume, wallahi fanahnu sharru min alhumair min alhamir, sisi tutakuwa ni waovu kuliko hata punda. Yani haamini kama mtume ni, yani kumbe alikuwa ni katika wanafiki Sheikh. Lakad shudiha, hakika alitahayarishwa au alishangazwa, alitahayarishwa au alishangazwa Umairi mimma samia, na yale aliyoyasikia. Fama kana yadhunnu, kwa kweli alikuwa yeye hadhani, anna rajula lahu aqlan Julas, kwamba mtu kama yeye anna rajula lahu aqlun, kwamba mtu anazo akili kama vile Julas. Fama kana yadhunnu, alikuwa hadhani, anna rajula, kwamba mtu lahu aqlu, anazo akili, aljulas, kama vile Julas, wasinuhu, na umri kama wa Julas, taniddu, yatamtoka, min famihi, kutoka kwenye kinywa chake, hadhi mithlu hadhihi alkalimati, mfano wa maneno kama haya, allati tukhriju, ambayo maneno ambayo humtoa sahibaha, mwenye maneno hayo, min alimani dafa, kutoka kwenye imani mara moja, dafa'atan wahida, ni mara kwa mkupuo mmoja tu. Watudkhiluhu, na kumuingiza fil kufri, katika ukafiri, min ausai abwabihi, katika upana wa milango yake yote. Naam. Wa kama tantaliqu alatu alhasiba, na kama inavyofanya kazi vyombo vya kuhisabia kama kalkuleta au hasubi kompyuta, daqiqatun daqiqatu fi hisabi, yani ule uneto wa kufanya hisabu, ma yulqa ilaiha, kwa yale ambayo yanayopelekewa kompyuta ile, min almasaili, mambo mbalimbali. Intalaqa aqlu lfata, ndio hivyo hivyo ilivyofanya kazi akili ya kijana Umair ibn Sadi. Yufakiru, alikuwa akifikiri, fima yajibu alaihi, fima ni katika kipi, yajibu alaihi, ambayo amjibie juu yake au iliyo wajibu juu yake, anyasnahu, akifanye, yani wajibu gani ulio juu yake akifanye baada ya kusikia yale maneno. Laqad raa, hakika ameona, anna fi sukuti, kwamba katika kukaa kimya, anil Julas, kumkalia kimya Julas, watasaturi alaihi, na kumstiri kutokana na maneno aliyasema ya kumuhusu Mtume, aliona kwamba khianata lillahi wa rasulihi, ni kufanya khiana kwa Mungu na mtume wake. Lakini sio khiana tu kwa Mungu na mtume, wa idhirara, na kuingiza madhara, bilislami, katika Uislamu, alladhi, Uislamu ambao yakidu lahu almunafiquna, wanaufanyia vitimbi wanafiki, wayatamiruna bihi, na wanaukalia vikao vya mikutano mbalimbali Uislamu huo. Akaona nikikaa kimya ni kuudhuru Uislamu na kufanya khiana kwa Mungu na mtume. Wa anna fi idhaati ma samiahu, na hakika katika kuyaeleza yale aliyoyasikia, uquqa, ni kuasi, birajuli, mtu, alladhi, ambaye, yanzilu min nafsihi, Amemweka kwenye nafsi yake manzilata walidi, nafasi ya mzazi. Wa mujazata liihsanihi, na mwenye kulipa wema wake ilaihi kwake, bil isaati. Wa mujazata liihsanihi, na itakuwa ni kuulipa wema aliyomfanyia ilaihi yeye, bil isaa, itakuwa ni kama vile nimefanya kumkosea. Na sisi tunaambiwa hal jazaa'u ihsanu illa ihsan. Sasa nikienda kuelezea itakuwa ni kama nimemlipa ule wema wake, sawa, juu yake uovu. Kijana akawa yuko anafikiria, nikae kimya ili nimstiri baba, isionekane nimemvunjia, nimemlipa uovu badala ya wema alionifanyia, au nieleze, kwa sababu kukaa kimya ni kumkosea Mungu na kumkosea Uislamu na kumkosea Mtume. Yapi sasa? Kijana mdogo akili na mwaka. Fahuwa alladhi awahu, kwani yeye ndio aliyomuhifadhi, min yutumin, kutokana na uyatima, wa aghnahu, na akamtosheleza, min fakri, kutokana na ufakiri, wa awadahu an faqdi abihi, na alimfanya kuwa ni badala ya kupoteza baba yake. Yani baada ya kupoteza baba yake, huyu ndo alimfanya ni badala ya baba yake. Wa awadahu, na yeye ndo alimfanya ni badala an faqdi abihi, kuhusiana na kupotea baba yake, yani baada ya kufariki baba yake, kwa ni badala ya baba yake. Sasa kijana akawa anapata tabu. Wakana ala alfata, na alikuwa juu ya ukijana, ayakhtara, achague baina amraini, baina mambo mawili, ahlahuma murrun, utamu wake ndio uchungu wake, wasaraana makhtara, na hakufanyiza haraka katika kile alicho kichagua. Maana ni vitu anatakiwa afanyize haraka yote kwa mawili kwa wakati mmoja. Utamu wake ndio uchungu wake, yaani utamu hayo mambo ndio uchungu wake. Sasa bana, yote mawili, utamu wake ndio uchungu wake, baina ya kukaa kimya na baina ya kusema. Pake pote anabanwa, huku anabanwa na Mungu na Mtume na Uislamu, huku anabanwa na babake, kwa sababu akisema ni kama amemwaibisha na kumkosea nani? Babake. Unasemaje? Ndio akasema hapo Sheikh, yote hayo mawili utamu wake ni uchungu. Faltafata ila Julas, kijana akamgeukia babake Julasi, wakala akasema, wallahi ya Julasu, na kuapia Mwenyezi Mungu ya Julasi, ma kana ala dhahri al-ardi ahadun, hakuna katika mgongo wa ardhi yoyote baada ya Muhammad ibn Abdullah, baada ya Muhammad Abdullah, yeye ndio wa kwanza. Ahabba ilayya, anapendeka kwangu minka, kuliko wewe, nakupenda sana babangu. Fa anta atharu nnasi indi, wewe ni mbora wa watu kwangu mimi. Wa ajalluhum yada alayya, na ni mbora na mkubwa wao kwa msaada kwangu mimi. Walaqad qulta, lakini babangu umesema, maqalatan, maneno, in dhakartuha, ikiwa nitaenda kuyataja, fadhahtuka, nitakuwa nimekufedhehesha. Wa in akhfaituha, baba yangu ikiwa nimeyaficha sitoyasema, khuntu amanati, nitakuwa nimehini uaminifu wangu katika dini na kwa Mungu na kwa mtume. Wa ahlaktu nafsi wa dini, nitakuwa nimeiangamiza nafsi yangu na dini yangu. Sasa babangu, nataka nikwambie kabisa, waqad azamtu, nimefunga nia, ala an amdhiya ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, niende kwa mtume, wa ukhbirahu, nikamueleze bima kulta, ulioyasema. Fakuna ala albayina, fakuna ala bayina, kuwa katika uwazi, min amri, kunako jambo lako. Madha alfata, kijana kaondoka, kashampasha baba yake Umair ibn Sadi ila almasjid, akaenda msikitini, akaenda paka msikitini. Wa akhbara an-nabiy alayhi salatu wassalam bima samia min Julasi bin Suwaid, akamweleza mtume kwa yale aliyosikia kwa Julasi bin Suwaid. Fastabaqahu, mtume akamwambia kaa hapa hapa, akambakisha Rasulu salawatullahi wasalamu alayhi indahu, kwake akamwambia kaa hapa. Wa arsala ahada ashabi, mtume akatuma mmoja katika masahaba yake liyadua lahu Julasa, ili akamwitie Julasa. Akaenda akamwita.
Wama huwa illa qalilun hatta jaa Julasu, muda sio mrefu Julasa akaja. Fahayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia Mtume. Wajalasa baina yadayhi, akakaa mbele ya Mtume. Faqala lahu nabiyu alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia, ma maqalatun sami'aha minka Umair ibn Sa'd, ni maneno gani hayo ameyasikia kutoka kwako kijana huyu Umair ibn Sa'd? Wa dhakara lahu ma qala, akamweleza yale aliyoyasema kijana. Faqala aljulasu, Julasu akasema, kadhaba alayya ya Rasulullah waftara, amenisemea uongo ewe Mtume wa Allah na kanizushia. Fama tafawahtu bishaiin min dhalika, mimi sijapatapo kutamka chochote katika hayo. Fama tafawahtu bishaiin min dhalik, sijapatapo mimi kutamka chochote katika hayo. Wa akhadha sahaba, wakaanza masahaba yunakiluna absarahum baina aljulasi wa fatahu Umair ibn Sa'd. Masahaba wakaanza sasa kuhamisha macho yao kutizama tizama baina, wanamtazama Julasa, wanamtazama kijana yule, kijana wake. Kaannahum, kana kwamba wao wale masahaba yuriduna, wanataka an yaqra'u ala safahatai wajihaihima, kusoma katika bapa za nyuso zao, ma yukinnuhu sadrahuma, yale yaliyofichikana katika vifua vyao wale watu wawili. Unajua mtu muongo ukiona mtizama wakati anasema hivi anababaika. Wajalu yatahamasuna, wakawa wananong'onezana. Sawa. Faqala wahidu min alladhina fi qulubihim marad, akasema mmoja katika wale ambao ndani ya nafsi zao zina maradhi ya shaka, fatan, kijana, akhun, ameasi aba, babake, illa an yusia liman ahsana ilayhi, isipokuwa mimi naona amemkosea yule ambaye amemfanyia wema. Huyu baba amemlea huyu kijana, leo kijana amekuja kumzushia uongo babake. Waqala akhar, mwingine akasema, bal innahu ghulamun nashaa fi ta'ati llah, pana huyo kijana amekulia katika taa ya kumtii Mungu. Wa inna qasamati wajihi, na hakika alama za uso wake, la tantiqu bisidqihi, zinatamka ukweli, kwamba kijana akasema ukweli. Tukimtizama usoni wake hapa tunaona hapana, Mtume hajasema kitu hapa. Waltafata rasulu sallallahu wasalamu alayhi ila Umair, Mtume akamgeukia Umairi, faraa wajhahu, akaona uso wa Umairi, kad ihtaqana bidami, umejaa damu, umevia damu, yani kwa hasira. Wadumuu, na machozi, tatahaddaru midirara, yanaporomoka kwa wingi, min ainai, kutoka katika macho yake. Fatatasaqatu ala khaddaihi, yanatiririka kutoka kwenye matefute yake male machozi, wasadirihi, na kifua chake. Wa huwa yaqulu, alikuwa yuko anasema yule kijana, Allahumma anzil ala nabiyika bayan, Mola teremsha kwa mtume wako ubainifu, ma takallamtu bihi, yale niliyozungumza. Allahumma anzil ala nabiyika ma bayana ma takallamtu bihi. Fambara, akaanza aljulasu, Julasa kusema, waqala, akasema, inna ma dhakartuhu lak, hakika alikutajia wewe mtume huyu kijana, ya Rasulullah, huwa anasema fambara, akaanza yani kuanza kuzungumza, yani kujitetea. Waqala, akasema, inna ma dhakartuhu laka, hakika niliyokueleza wewe mtume, inna ma dhakartuhu laka ya Rasulullah huwa alhaq, yale yote niliyokuelezea wewe mtume kuhusiana kwamba mimi sikusema ni kweli kabisa. Huyo kijana kanizingishia. Wa inshiita, ukitaka, tahalafna, utuapishe baina ya deka, mbele yako. Tizama wanafiki vile hawakuwagi wanaogopa, eh? Mungu amesemaje? Wala tuti kulla halafin mahinin hammazin mashain binamim. Kuwapa kwao ni kitu cha mara moja tu, hawaogopi. Fama in intaha min halfihi, pindi tu alipomaliza kiapo chake, wa akhadhat uyunu nasi, yakaanza macho ya watu, tantakilu anhu, yanahama kutoka kwa Julasa ila Umairi, kwenda kwa Umairi bin Saad. Sikaapa, na mtu akiapa si anaonekana ni mkweli, sawa sawa. Macho yakahama kutoka kwa Julasa yakahamia kwa nani? Macho ya watu kwa Umairi, sivyo? Hata ghashiyat ghafla, mpaka mtume akawa amefunikizwa hata ghashiyat rasulallahi salawatullahi alayhi sakina, amefunikizwa na utulivu. Faarafa sahabatu, wakatambua masahaba annahu alwahyu, kwamba huo sasa ni wahai, jawabu linakuja. Falazimu amakinahum, lazimianeni. Falazimu, wakalazimiana amakinahum, na nafasi zao zile zile zilizokuwa, hamna mtu alionyanyuka, kakaa. Wasakanat jawarihuhum, na zikatulizana viungo vyao, wakakaa kimya. Waladhu bisamti, wakashikana na kunyamaa. Wataallaqat absaruhum binnabii, macho yote akawa yanamtazama mtume alayhi salatu wasalam. Wahuna, na kuanzia hapa sasa, dhahara alkhawf, ikaanza kudhihirika hofu, walwajalu, na wasiwasi, ala aljulasi, kwa Julasi. Wabada talahuf, na ikaanza furaha kudhihirika, watashawuf ala Umair, na kuchomoza ni wabada talahufu watashawufu ala Umair, yani ikadhihirika furaha na muonekano wa furaha ala Umair, kwa Umairi, tatalu, yani ile uso kumeremeta, kujitokeza kwamba yani hofu imetoka. Wadhalla aljamiu kadhalika, wadhalla aljamiu, waliendelea wote kadhalika katika hali hiyo, hata suria, mpaka mtume alipoachiwa, hata suria rasulillah, mpaka alipoachiwa mtume salama na Jibrilu. Fatala qaulahu jalla wa azza, akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu inasema, yahlifuna billahi ma qalu walaqad qalu kalimata alkufri wa kafaru ba'da islamihim wa hamu bima lam yanalu wama naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi fa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw yu'adhibihumullahu adhaban alima fi dunya wal akhirah wama lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Fartada Julasa, akaanza kutetemeka Julasa, min hauli, kwa vitisho, ma sami alivyosikia kwenye hiyo aya. Wakana yanaqidu lisanuhu, ukawa ulimi wake hauwezi kuzungumza, umefungika, min aljazai, kutokana na babaiko. Thumma altafata ila rasulillah, kisha akageuka kwa mtume, wakala yule Julasa akaanza kusema, bal atubu ya rasulullah, ninatubu, bal atubu, natubu ya mtume wa Mungu. Sadaqa Umair, Umair alisema kweli ya Rasulullah. Wa kuntu minal kadhibina, na mimi nilikuwa ni katika waongo. As'alillah, namuomba Mwenyezi Mungu an yakbala taubati, akubali toba yangu. Juitu fidaka ya Rasulullah, nimejitoa fidia kwa ajili yako, nafuu nife mimi ya Rasulullah. Korani ikaja kumuumbua. Unaona hiyo kazi sawa. Wahuna, na kuanzia hapa, tawajaha Rasulu salawatullahi alayhi ila alfata Umair, aligeuka mtume kwa kijana Umair bin Saad. Fa idha dumuu alfarahi, kidogo anaona machozi ya furaha kwa kijana, tubalilu, yanaroanisha wajhahu, uso wake, almushriqa binuri liman, unaong'aa kwa nuru ya imani. Famadda rasulu, akanyosha mtume yadahu, mkono wake sharifa ule mtukufu, ila udhnihi, katika sikio la kijana, wa amsakaha, na akalishika sikio la kijana, birifi, kwa upole, wakala, akasema, wafat udhnuka, limetekeleza sikio lako, ya ghulamu, kijana, ma samiat, kile ambacho sikio limesikia, wasaddaqaka rabbuka, na Mola wako kakusadikisha kile ulichokisema. Ada aljulasu ila hadhirati lislam, Julasa akawa amerudi katika nafasi ya Uislamu, wa hasuna islamuhu, na akafanya vizuri Uislamu wake, akauacha unafiki. Waqad arafa sahaba, na masahaba walimtambua salaha halihi, kutengemaa kwa hali yake, mimma kana yughdiquhu ala Umair, kwa yale aliyokuwa akimpa kwa wingi Umair, min birri, kutokana na wema. Waqad kana yaqulu, na alikuwa akisema, kullama dhukira Umair, kila anapotajwa Umair anasema jazahu Allahu anni khaira, Mwenyezi Mungu amlipe kutokana na mimi kijana huyo kheri. Faqad anqadhani min alkufri, ameniokoa mimi kutoka kwenye ukafiri. Wa a'taqa raqabati, na ameliacha huru shingo langu, minan nari, kutokana na moto. Wa ba'd falaisat hadhihi awda, na baada ya hapo haikuwa haya maelekezo suratin fi hayati ghulami, ni picha katika maisha ya kijana sahabi wa kisahaba huyu Umair ibn Saad, wala ashaddaha, wala ya nguvu yake taalluqa kwa kule, yani kuingia ndani na kushika ile, yani historia ilikuwa kubwa, yani taalluqa, yani ile kushikana kwa ugumu, yani kwa ukubwa, yani kwamba sio pekee hiyo, sio sura pekee yake katika maisha yake. Wa innama fi hayatihi, hakika bila shaka katika maisha yake, mina suwari, zipo picha mbalimbali, ma huwa azha, zilizong'aavu zaidi, zenye kung'aa zaidi, wa ajmalu, na nzuri zaidi. Fa ila liqai akhar, tutakutana kwenye kipindi kingine, ma Umairi, pamoja na Umairi ibn Saad, fi kibarihi, katika ukubwa wake, fi kibarihi, katika ukubwa wake.